Zanzibar iende mbele. Mimi nashangaa sana na wakati mwingine unajiuliza tumekosa nini sisi? Nikiangalia Dar es Salaam inapokuwa, nimekwenda kule nikiwa makamu wa rais mwaka 2001, lakini miaka mingi sana mimi Dar es Salaam naijua sana. Unavyoona inavyobadilika, watu wanavyojenga majengo ya kisasa makubwa yanavyoinuka, halafu unakuja kwa Unguja unatizama, sisi tuko na mji wetu mkongwe ule ule, haupanuki. Ukitaka kujenga kitu kipya na usijenge. Sheria za mji mkongwe haziruhusu, UNESCO hawataki. Sasa tutaendelea lini? Lakini ndio tulipotaka wenyewe, maana sisi wenyewe tumeingia kwa UNESCO tukonserve mji mkongwe. Kwa hivyo maamuzi ya kisheria hatuwezi kukataa, lakini wenzetu wanaendelea. Juzi nilikuwa niko Samoa. Samoa na kisiwa kama cha Unguja kidogo kidogo kimetuzidi, lakini idadi ya watu sio wengi kuliko wao. Wao kama karibu na wafiki hata 300,000 hawafiki. Sisi watu 1,400,000 sasa. Lakini Samoa ilivyokuwa miaka 10 iliyopita sio ilivyo leo. Kenda kote kule Fiji, Papua New Guinea, Mauritius, Komoro, Reunion, zote zinaendelea kwa kasi sana. Sisi tunakutana, tunakusudia tulete maendeleo, wengine wanapiga breki. Hii ni nchi yetu sote. Na mimi siku baba wenzangu, tutaacha mwisho hiyo katika visiwa vyote vya ukanda huu wa magharibi ya bara ya Hindi, tunabakia sisi tu Zanzibar. Tunajiburura, hatufiki. Tunahitaji maendeleo ya kasi haraka haraka. Ni mapinduzi imeweka malengo hayo ya maendeleo ya haraka haraka. Ni muungano yameweka malengo hayo ya haraka haraka. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana tangu ukombozi wa mwaka 64 mpaka leo. Haya yote tuyaona mbele ya macho yetu ni mapinduzi, na tuna nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri kuliko sasa. Na kwa hakika miaka hii minne tuliyopita tumefanya mambo mengi sana ya manufaa ya maendeleo ya nchi yetu. CCM oye!